Mimi ni nafikiri kwamba mambo yote mtumishi wa Mungu ameyaweka wazi na ni sahihi kabisa, ila ndugu anayenitizama ni kwamba kuna andiko ambalo linasema ya kwamba Mkristo ni barua inayosomwa na watu wote. Nagusia kwa hiyo, yani kubehave namna gani jinsi waimbaji wanatakiwa kuenenda ama mtazamo wao utakuwaje mbele ya dunia ama mbele ya watu. Unaona, na namaanisha hivyo kwa sababu gani? Unajua uimbaji, watu wanashindwa kutofautisha uimbaji, yani mziki wa gospel na wa kidunia. Kwa sababu gani? Wanashindwa kuelewa kwamba vile vile vyombo ambavyo tunavyovitumia makanisani na ni vile vile pia vyombo watu wa dunia pia wanatumia.
Wanatumia.
Utofauti pia katika nyimbo ni sisi tunamtaja Yesu katika nyimbo zetu, wao wanataja mambo mengine, aidha mapenzi, aidha sijui nini, wanashauri.
Mambo mengine.
Lakini baadhi ya watu wengi kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, wanapoimba sasa wanaimba tu pia kwa mdomo vile vile, kama vile alivyosema, unabakiza tu Yesu mdomoni, yani huwezi ukammeza ndani yako. Umenielewa ndugu mtangazaji?